Kwa jina naitwa Dr. Charles Peter Hinjo, mimi ni daktari wa macho katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Kwa siku hizi kuanzia tarehe 20 tulikuwepo hapa mpaka tarehe 28 tukifanya kazi ya camp au tunafanya kazi ya ziada ya kuona wagonjwa wa macho. Serikali ya Tanzania ikiweza kushirikiana na mashirika na shirika la ICOP Tanzania ambalo linatoa nafasi ya kuweza kuhudumia wagonjwa wengi ambao kwa kipindi hiki tunatoa hizi huduma kwa gharama nafuu. Kwa hiyo imetoa chance au nafasi kwa wananchi wote wale ambao tulikuwa tukiwaona huko nyuma na walikuwa wanakosa fedha za kuweza kulipia sehemu ya gharama ya matibabu, wamepata nafasi kuhudumiwa kwa kipindi hiki. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la ICOP tumeweza kufanya kuwaona wagonjwa zaidi ya 363 wameonwa na tumefanya operation 118 mpaka sasa hivi. Na target yetu kwa kipindi cha camp hii ya siku kama 10 ni kuona wagonjwa, kuwafanyia operation wagonjwa 250 wale wenye mtoto wa jicho. Tunaamini kwamba hiyo target tutaifikia, kwa maana kwamba leo ni siku tu ya 4. Tutaenda pia mpaka Namtumbo kuweza kukutana na wananchi na pia kuwaomba wale wote ambao wenye shida za macho waje, tutawascreen, na wale wenye shida za mtoto wa jicho tutawachukua kuwaleta hospitali ya mkoa. Kwa ujumla tunashukuru uongozi mzima wa serikali ya mkoa wa Ruvuma, kuanzia mkuu wa mkoa ambaye amechukua nafasi yake kuwatangazia wananchi waje, na wananchi wameitika, wamefika. Na kwa ujumla tunashukuru na hili shirika ambalo limetoa mchango wao katika kuwezesha kupitia serikali ya Tanzania ameweza kufanya hiyo huduma ya kuona wagonjwa. Kama mnavyoona wagonjwa hao hapa wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kufanyia operation, lakini pia kuna wagonjwa wengine wako sehemu ya nje ya kuonea wagonjwa ambao wanaangaliwa na kugunduliwa wenye shida za kufanyia operation na waletwa kwa ajili ya kufanyia operation.